Tupate kusikiliza sauti ya hapo awali ya mkuu wa shirika la Red Cross katika eneo la Kati, Esther Chege, akiwa amezungumza katika eneo la tukio.
That this had to happen. But kama Kenya Red Cross tunakuja hapa kushikania pamoja na nyinyi, kushikania pamoja na the government, kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusaidiana na nyinyi ili kuweza kutuliza na hata kuweza ku accomplish na kujua vile tutaweza kusaidiana. Masuala ya counseling ni kitu moja ambacho tutawapatia siku ya leo na kuendelea hadi wakati tutamaliza hii operation. Na counseling services zenye tunapatiana ni kwa watoto, kwa wazazi, kwa community. That is what we will be doing continuously, na ndio tumekuwa tukifanya na ndio tutaendelea kufanya. Jambo la pili, tume set up a tracing desk, iko ile pande ingine, mkono huyu mwingine, na kwa hiyo tracing desk tutaweza kuwaunganisha kwa wale ambao tutawapatia baadaye, mtakuja kwa tracing desk. Wale ambao wako kwa hospitali tutaweza kuwaambia ni nani na tuweze kuwaelekeza vile mtaweza kuwa access. Hapo pengine tutangoja kuelekezwa na the team of experts, but tuko pamoja na nyinyi, tutatembea na nyinyi, tutasimama na nyinyi kuhakikisha ya kwamba roho zetu zimeweza kupona. Asanteni sana na tunashukuru sana the quick response. Kama Kenya Red Cross, kazi yetu ni kufacilitate community waweze kuaddress mambo yao ya kwanza, na tunawashukuru sana wakaazi wa hapa kwa sababu haraka ambayo mlikuja nayo inahitaji kupongezwa. Tunasema asante sana kwa hiyo response ambayo mlifanya. Msingeweza kufika hapa mapema, hasara singekuwa kubwa zaidi. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuwahimiza ya kwamba usalama, safety, kuokoa inaanza na sisi, na sisi wenyewe tumeweza kudhihirisha hiyo. Tunashukuru sana.
Na mtazamaji, hiyo ni sauti ya mkuu wa Red Cross katika eneo la Kati, Esther Chege, akizungumza katika eneo la tukio hapo awali baada ya kuwasili. Sasa hivi tusikilize sauti ya kamishna wa kaunti hiyo ya Nyeri, Peter Murugu, ambaye pia alizungumza hapo awali alipowasili katika eneo la tukio.
Tumekuwa na watu wengi sana na partners ambao wamejiunga pamoja na sisi. Tuko na Red Cross hapa, pia tuko na timu ya MOH, tuko pia iko timu tulikuwa tunangojea kutoka Nairobi, kutoka DCI, pia tuko na wao hapa. Lakini in a very very special way ningependa kuleta pole kutoka kwa president mwenyewe, His Excellency William Samoei Ruto. Amenipigia simu na akasema nipeane pole sana, na akatueleza vile ambavyo tutaendelea ku manage the situation hapa. Amesema ya kwamba atatuma necessary assistance ile ambayo inahitajikana hapa kuona ya kwamba tumeweza kumanage hii crisis ambayo imetokea hapa. Pia ningependa kupeana pole kwa His Excellency our Deputy President. Pia nimeweza kumpigia simu na nikambrief vile kunaendelea, na alikuwa anaenda pande ya Kisii, atakuja baadaye akimaliza ile mazishi ambayo anaenda pande ile. Now vile tuko hapa tumeona pia ningependa kushukuru members of the public wale ambao walitokea hapa na wakakuja kuzima ile moto iliweza kuzimwa. Vile situation iko pale, kama vile mnaona hiyo dormitory ya boys ilikuwa na wanafunzi around 152 ambao walikuwa pale ndani, na mimi mwenyewe nikitoka Nyeri nilipitia Nyeri General Hospital, pia nikaweza kuona wale ambao walikuwa pale hawako hali mbaya sana, walikuwa wamechomeka chomeka kidogo, na mmoja ndiye alikuwa kwa hali mbaya sana ambaye alipelekwa kwa Kenyatta National Hospital Annex pale Othaya. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ndio waweze hao kuweza kustahimili. Mnaona pale tumeweka cordon pale, ndio mnaona kamba imewekwa pale kwa sababu kama iko miili ambayo ilichomeka beyond recognition ambayo hatuwezi jua, ndio tumeita hiyo homicide team kutoka Nairobi, na mkubwa yao hako hapa, nafikiria tutamuintroduce pia. Kutakuwa na uchunguzi pale kuweza kuona kama iko wale walichomeka beyond recognition, itaweza kuangaliwa DNA waweze kujulikana exactly ni akina nani. At the moment kupitia kwa Red Cross na Management hii shule tulikuwa tunajaribu kutrace kwa sababu wakati mkasa ilitokea, iko wazazi ambao walikuja shule wakachukua watoto wao. We are not able to identify all of them. Sasa ndio tunajaribu kutrace kuona wale ambao wameweza kuchukuliwa, ndio tuweze kuangalia na kuona wale wamepotea wako pande gani. Hiyo ndio.
Murugu ambaye ni mratibu wa masuala ya usalama katika kaunti ya Nyeri akiwa amezungumza katika shule ya Hillside Endarasha, eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri mapema leo baada ya kufika katika eneo hilo baada ya mkasa wa moto kutokea usiku wa kuamkia leo na kusababisha mauti kwa wanafunzi 17, wengine 13 wakiendelea kupokea matibabu. Pia vile vile Gavana Mutahi Kahiga kama nilivyokujuza na mwenzangu Clement Masombo alivyokujuza, ambaye yupo katika eneo la tukio, alizungumza awali baada ya kuwasili katika eneo hilo. Tupate kusikiliza sauti yake tujue baadhi ya masuala aliyoyagusia wakati wa hotuba yake.
Wameweza kupatwa na mkasa huu. Hili ni jambo ambalo limetugonga sana na tumejaribu tuwezavyo. Kama mnavyojua, magari yalijaribu kufika hapa, tukatoa mengine Nyeri, na tatizo za pengine la barabara na kidogo huenda zikawa hazingefika haraka vile tulivyokusudia. Lakini kwetu kama serikali ya kaunti, ningetaka mwanzo nikapeana pole zangu kwa niaba yangu na watu wote wa Nyeri. Huu ni mkasa ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia. Kwa mwalimu mwenye shule, pole, ni rafiki yangu. Tulikuwa juzi hapa na mheshimiwa tukipita hapa na tukazungumza na wale watoto. Ni shule iliyokuwa inafanya vizuri. Ningetaka pia nichukue nafasi hii nishukuru serikali kuu RC kwa sababu ya quick response ambao imeweza kupatikana, na niseme kwamba madhumuni ya kuwa na serikali ni kwamba tuna respond kama inavyostahili kwa matakwa ya wananchi, kwa DCC, kwa RC na wengine na vitengo vyote ambavyo vimekuwa hapa. Yetu ni kuambia ni pole the Red Cross na wale wananchi wa sehemu hii ambao wote wamejitolea. Kwa wazazi, tunaomba Mungu atulize nyoyo zenu, nasi kama serikali nimezungumza na ofisi ya Deputy President kama anavyosema RC, na akaniahidi anakuja pia leo baada ya hayo mambo ndio aweze kuja na kushirikiana nasi. Lakini kwa sasa kitu cha kwanza ningetaka tuombe, tutulize nyoyo, tuweze kujua kini hasa ambacho kimetatiza haya mambo, ndio tuweze kusaidiana kutoka pale. Red Cross nao waendelee, na pia I think my medical team watakuja na waongezeke ndio waweze kuwa hapa tuweze kuendeleza mambo haya, yakiwa ni mkasa ambao kuna wale wameathiriwa directly, kuna sisi ambao nasi tumeguzwa na haya mambo. Kwa hivyo sisi wote tuwe tumeshirikiana na tusaidiane, tuhakikishe kwamba mambo kama haya hatutaweza kuyapata tena. Kwa hivyo zangu mpokee pole sana, hasa kwa hawa watoto wanafunzi. Mnajua mimi ni mwalimu, nikikumbuka kwamba ni watoto ambao walikuwa tunakusudia kesho yao wawe watu wengine. Na pia nimesema, nilikuwa nimezungumza na Amref na walikuwa wako tayari hata sasa, kama kuna ndege zitahitajika, kama kuna wale ambao tunatakikana kufanya airlifting wako tayari. I've just spoken to the director. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutashirikiana, na kwa sasa mimi nataka niseme sisi tutakuwa hapa nanyi mpaka haya mambo yote tuyatatue. Kwa hivyo poleni sana. Na nishukuru kwa kila mmoja, hata maofisa wa elimu ninawaona hapa na kila mmoja. Hili ni janga limetupata sote, na tumshukuru hata pia rais, tunajua yuko safarini, naye kujitokeza na kutumana pia tunapokea. Naambiwa PS mwenyewe naye anakuja. Jambo hili tulishike tukiwa sote, lakini tungetaka tuwape makiwa na poleni kwenu, poleni.
Mtazamaji, hiyo ni sauti ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akiwa amezungumza awali alipofika katika eneo la tukio akituma risala za rambirambi kwa wazazi na vilevile walioathirika katika mkasa huo. Bado yupo katika eneo la tukio akiwa ameandamana na naibu wake na vile.